Mkuu wa Mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewatoa hofu wamiliki wa viwanda vya kuchenjua madini ya dhahabu katika mkoa wake kutokana na changamoto ya kukatika hovyo kwa nishati ya umeme. Badala yake amewataka kuamini serikali kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO nchini kwa sasa limejipanga vizuri kuimarisha miundombinu ya nishati hiyo ili umeme uwe wa uhakika. Mkuu wa Mkoa wa Geita Senyamule aliyeongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ameyasema hayo alipokwenda kukagua na kufungua Six Elution Plant iliyopo katika kijiji cha Masumbwe wilayani Mbogwe mkoani humo.
Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wako, sababu unafungua fursa kwa vijana, unafungua fursa pia kwa wana Masumbwe kiujumla, lakini pia kwa maslahi mapana ya nchi. Asante sana.
Asante, na sisi tunafurahi kuwa na nyie mmekuwa kati ya wadau ambao mmekuwa tayari kuweka hizi huduma, sababu naambiwa maeneo mengine yanayochimba dhahabu huduma hizi hazipo. Kwa watu wanatakiwa kusafirisha mwendo mrefu sana kwenda kupata huduma ili apate dhahabu yake. Lakini sasa kuwepo hapa maana umerahisisha hawa wanaochimba Mbogwe hapa karibu watakuwa waendi mbali. Na yeye kusafiri na yale maudongo ni gharama kubwa kuliko kusafiri na kale ambako amesha katengeneza kamekuwa ka kitu kadogo. Kwa hiyo mkono juhudi za serikali na huduma inapokuwa karibu inapunguza hata mambo ya wizi na huko katikati kutokea chochote cha kushawishiana. Sababu watu wakitoka ameshafika hapa. Lakini muhimu nyie tu mfanye biashara hii kwa uadilifu mkubwa, sababu tunajua kwenye hiyo michakato, mimi si mtaalamu, naambiwa pale kwenye ujiuji napo unatokea yule kwa sababu mkurugenzi mkuu wa TANESCO alishatoa maelezo kuwa tuna kitu cha siku 10 kinafanyika cha kutengeneza mitambo ikae vizuri ili huduma iweze kufanyika. Kwa wananchi wavumilie tu, siku 10 sio nyingi, na tumeahidiwa kuwa baada ya hapo utaratibu wa umeme utaendelea kama kawaida. Kama ninavyofahamu, serikali imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii muhimu ya umeme. Na wewe ni shahidi kuwa zamani hata kwenye machimbo tulikuwa tupeleke umeme. Lakini sasa hivi baada ya kujua thamani na umuhimu wa umeme kwa watu wa machimbo kuliko kutumia majenereta, serikali imepeleka umeme mpaka kwenye machimbo. Kwa hiyo naamini hilo tatizo ni la muda mfupi nao litapita. Kwa hiyo si jambo la kuanza kulizungumzia sana kama ni tatizo la kudumu kwa kweli. Ukienda pale natoka vizuri, unapata atasema napata nyingi, lakini ni kwa sababu wanaipata kamili kama alivyopeleka. Naamini nawe umeweka biashara ili upate wateja wengi, uuze vizuri. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni njia moja tu ya kujitangaza kabla hata ya kutumia matangazo mengine. Mfanye kazi kwa uadilifu, lakini naamini na wewe una kodi yako ya serikali kasehemu kako kakulipa. Na nakushukuru ukiandisha.
Naye meneja wa Elution hiyo Stanley Stanford akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amebainisha changamoto mbalimbali huku akisema kuwa kujengwa kwa kiwanda hicho ni kusogeza huduma karibu kwa wachimbaji wa mkoa wa kimadini, huku akiapa kuhudumia mtu mmoja mmoja.
Kwa majina yangu naitwa Stanley Stanford Mtima. Mimi ndio meneja wa planti hii mpya iitwayo Six Elution Plant iliyo kijiji cha Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Six Elution Plant ni planti mpya kabisa ambayo ina mashine takribani 4 kama ulivyoona, na sisi kama wawekezaji tumekuja kwa maslahi mapana ya mtu mmoja mmoja pamoja na serikali na taifa kiujumla, kwa kuzingatia kutoa huduma bora kwa wateja wetu pale ambapo wataleta mizigo yao kwa ajili ya uchomaji wa kaboni baada ya process ya vat leaching. Tuna mashine za kisasa kabisa zenye uwezo tofauti tofauti. Tunaweza kuwahudumia wateja wenye mizigo tofauti tofauti. Kwa mfano, mashine namba 1 ina uwezo wa kilogramu 500, mashine namba 2 kilogramu 600, mashine namba 3 kilogramu 500 na mashine namba 4 ina uwezo wa kubeba kilogramu 750. Kwa kusema hayo, pia tumejidhatiti katika utendaji kazi kwa sababu tunao watendaji kazi wenye weledi na ufanisi wa kazi, yaani kwa lugha nyepesi ni wataalamu wa kazi. Lakini pia tumeweka dhana madhubuti kabisa ya kuwahudumia wateja ili kukidhi matakwa yao na maslahi mapana ya mtu mmoja mmoja na taifa kiujumla.
Mimi naitwa Frank David. Mimi ndio operator mkuu hapa. Tumetengeneza mashine zetu hapa.
Changamoto tulionayo kubwa ni changamoto ya umeme. Tunahitaji mkuu wa mkoa atusaidie kwa ajili ya kupata umeme ili kusudi tuwahudumie wateja wetu vizuri. Sisi hapa tuna mashine ziko 4 na kuna generator, tunahudumia wateja wetu vizuri. Kwa tunahitaji mkuu wa mkoa tutatulie changamoto ya umeme ili kusudi tuweze kufanya kazi yetu kiufasaha. Ndio hiyo tunaloomba. Hizi mashine yetu sisi tuko maoperator, tuko 6. Tunahitaji wateja wetu waje wafike tuwahudumie vizuri.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Kabura Revocatus, Mohab TV.